Kupitia E News ya EastAfricaTV leo tunaanza na Izzo Business ambayo amekuwa missing in action kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Facebook.
Yes, tetesi ambazo tulizisikia mwanzo ni kwamba Izzo Business alijitoa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu ya mama watoto wake. Hapa namzungumzia Abella Music, lakini kupitia E News EastAfricaTV, Izzo Business amekanusha hayo na kusema kwamba akaunti yake ilidukuliwa, means kwamba alihakiwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo akaunti yake ikawa haipo tena, na hisi akawa na so kesi, ngoja mimi nijitoe kwenye mitandao ya kijamii nisifungue akaunti mpya na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia amezungumzia kuhusu mwaka 2018 kutokufanya vizuri kwenye muziki wake, na akasema kwamba mwaka 2019 amejiandaa vizuri, na kama unavyoona sasa hivi tayari ameshatoa ngoma yake ambayo yuko na Gosby, ngoma inakwenda kwa jina la Pepper. So leo tuko na Izzo Business, mwangalie akiwa anafunguka kwenye E News.
Yeah, nilitoa ngoma nzuri, hazikufanya vizuri, sio katika eti zilifanya vibaya, hazikufanya vizuri kufikia nyimbo kubwa, au sio? As Tanzania ama East Africa hazikufikia level hizo, lakini ni nyimbo ambazo hazikuniingizia hasara.
Hii umesema ni kutokana na rotation labda au kupata ya time au jinsi ambavyo ulikuwa una promote, labda kuna sehemu ulimiss up kwa sababu labda ulikuwa unapiga pamba kuliko muziki, kwa hiyo watu wakawa wanakufollow kuangalia pamba.
Hiyo unaweza ukaitafsiri katika tafsiri ambayo labda wewe unataka, lakini issue ni kwamba rotation ama kuwafikia watu mpaka kupata wimbo kubwa ni kitu ambacho pia hakuna msanii anayejua. Hakuna msanii ambaye anajua anapeleka hii nyimbo inakuja ku take over East Africa ama dunia nzima. Hakuna msanii anayejua hilo.
Okay, lakini niliongea na producer wako Dupe ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu na ndo ambaye umemtumia kumake baadhi ya hit song, akasema huwa una tatizo la uchaguzi wa ngoma, kwamba inawezekana ngoma ambayo uliichagua au ulikuwa unazichagua 2018 zilikuwa haziendani na muda na wakati. Inawezekana
Labda kila mtu ana mtazamo wake. Dupi as a producer ana jicho lake kama producer anaona, lakini nyimbo zote ambazo zimetoka ni nyimbo, hata leo weka show hapo uone watu wanavyoimba.
Kila tunachofanya, kila tunachogusa, kila kitu. Mama na anadai, baba na anasema, mpaka machizi. Kila tunachofanya, kila tunachogusa, kila kitu. Mama na anadai.
Siwezi nikaongelea issue yote kuhusu mama watoto. Ila siwezi nika drop kupitia mama watoto hata siku moja. Issue ya mimi kupoteza akaunti yangu ya Facebook na Instagram ni kama iliyomkuta ROMA, ni kama iliyowakuta akina Shafi, ni kama iliyowakuta watu wote ambao mimi akaunti yangu imehakiwa ikiwa na watu 1,500,000.
ikiwa verified kabisa.
Haikuwa verified kwa sababu unafahamu tunachelewa kupata verification, labda maybe kwa sababu tuko Tanzania, au sio? Kwa hiyo kunakuwa hakuna uzito huo, unajua, kwa sababu tuko dunia ya tatu kabisa.
Kwa hiyo kuhakiwa kwa social network zako mbili hakuna mahusiano yoyote na mambo yako ya familia.
Hakuna mahusiano yoyote na mambo ya familia, lakini kila mtu anaweza akafikiria na anataka kufikiria, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao mtu anaweza akaamka tu asubuhi ukasikia neno fulani. Kwa hiyo huwezi ukamchagulia mtu cha kusema. Tunaishi tu, si unaona?
Mapacha yako hawajambo?
I can't talk about family. Sorry, tumeongea mwaka jana 2018 hiyo issue mwaka mzima. I don't wanna talk about my family na sihitaji mtu yoyote kwa sababu hamna mtu yoyote anayejua chochote zaidi ya mimi nayefahamu ukweli. Na mambo yangu na familia namaliza mambo yangu na familia. Yaani sihitaji kwa sababu 2018 yote imeisha, oh si hivi hivi yameenda yamepita. So me we good, we are not good, you nafahamu mimi ni biashara zangu mimi. Na sipo hapa kwa ajili, mimi niko kwa ajili ya muziki. Only, only muziki, yani familia please.
Tunategemea labda utarudi kwenye hizi social network kwa ajili ya kuendelea kupromote muziki.
Kwa saizi sidhani, mapema sana kuzungumzia, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko Twitter tu peke yake, au sio? Na tumetoa track, tuko YouTube channel pia. Kwa hiyo na washikaji zangu kama kina Dupi wako huko nime mute kidogo, lazima uangalie, unajua mitikasi inaendaje, lakini kwa saizi mapema sana kusema kwamba tutarudi au vipi, kwa sababu nikupe siri moja ya social media ama social network, kwa mtazamo wangu mimi inapunguza sana pia excitement, au sio? Kitendo cha kila siku watu wanakuwa wanajua lifestyle yako, unaonekana vipi, unaonekana vipi. Na ndio maana watu wakifuatilia, fanya show na wasanii kibao ambao wako hapa town. Show nyingi ambazo zinafanywa hapa town unakuta wasanii wako 10, 13, show hazijazi.
Eyo ni aje, ni aje, ni aje fellas. My name is Beatness na niko na Bella. Niko na jambo, yes I wanna tell ya. The amazing tuna pass na sio mafailure.